Nataka kugawia watu imani. Mtu wa imani havunjikagi moyo, huvunjwa moyo lakini hakati tamaa. Huvunjwa moyo lakini hakati, waweza vunjwa moyo lakini mtu wa imani hata avunjwe moyo hakati. Mtu wa upako anavunjwa moyo na anakata tamaa. Waweza sema nitaombea huyu apone, akose kupona hapo hapo ama akose kuanguka. Sasa atakata tamaa, kesho hatakuwa. Haangaliagi population, anaangalia kule anaenda. Haangalii wale wako nyuma yake, anaangalia kule anaenda. Na anajiangalia, anajipima kama ana nguvu. Mtu wa imani hangojeagi opinion polls, watu watasema aje. Anasikilizaga roho yake inaamua aje. Mtu wa imani huvunjwa moyo sana, lakini hakati tamaa. Oi, hakati tamaa. Mtu wa imani ndio huwa anaangalia, haogopagi Mungu, anaheshimu Mungu. Ndio anajua hata akianguka Mungu aweza msimamisha. He has faith and confidence in his God. Lakini mtu wa anointing naweza kukugawia pastor, lakini imani siwezi kukugawia. Imani huwezi gawiwa na mtu, lakini upako waweza gawiwa na mtu. Na ndipo unaona mtu ana imani hakompeteti. Imani haikompetitagi na mtu. Mtu aliye na imani hashindanagi na mtu, juu hawezi kata tamaa. Halo, juu kuna ile lengo amelenga. Hata umwambie nini, hakati tamaa. Na mimi nasimama mbele yenu nikimwambia, I'm a man of faith. Let me tell you, everything that you see is faith. Siri nyingine ya mwisho, mtu wa imani anajua kunyenyekea na kusema sorry, because he lived his own life. Secret. Secret. Mtu wa imani anajua kunyenyekea na kusema sorry ama kutubu, because amejua he lived his own life, anaishi maisha yake pekee, hakuna mtu aweza muelewa. Mtu wa imani hupe God chance. A man of faith give God chance all the time. Mtu wa upako apeagi God chance. Juu ni kugawio, anapeaga watu na anasimamana na mnasema aje huye. Na mtu wa imani hapatagi watu wengi wa kumencourage. You never get hiyo ni kitu ambaye not better. Ukiwa hiyo ni kitu unafaa uweke kando. You must note this. Ni gumu sana hata ufanye nini, mtu wa imani hapatagi watu wamwambie congratulations. Yeye hufurahishwa na yale amefanya. Are we together? Not there. Mtu wa imani hapigagiwi makofi. Mtu wa imani hangojei hata afanye nini. Ukingojea watu wakwambie, hey, well done, wanakwambia afadhali ungenunua Probox badala ununue hiyo. Kila wakati they will challenge you. It's only yourself that ulijua mimi ndio niliwaza kukaa hivi, mimi ndio nilifanya kupanga nyumba hii, mimi ndio nilikuwa na hivi. Juu anafurahiana na kile aliweka ndani ya roho yake.
Mtu wa imani hukumbusha Mungu juu ya mambo yatakayotendeka. Mtu wa imani hawezi kukata tamaa. Mtu wa imani haongei juu ya opinion polls, but huongea juu ya mambo husikiza roho yake itakavyotenda.
Amen. Mwaweza sema mseme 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 mseme, lakini mtu wa imani anasikiza roho yake, anasikia nahesabia Mungu kitu, nasikia Mungu aweza nipee chance. Daktari aweza sema wewe utakufa. Mtu wa imani anasema ya kwamba haya, Mungu ninakuaminia, kuna kitu fulani sijabakisha, ukinipee chance I can do this. Siku ya leo tuna imani, mimi nina imani God aweza nipee chance. Mimi nina imani Mungu anaweza tupatia Kenya chance. Mimi nina imani ya kwamba God anaweza to heal.